Mchome, habari eh?
Naam, naam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shika mkono, shika mkono. Shika, shika, shika. Umeshika kombe. Umegusa kombe.
Hatari,
Umegusa mkono uliogusa kombe.
umegusa kombe leo.
Ya.
Mchome, mimi sikuelewi binafsi yangu, sikuelewi kabisa.
Mimi naeleweka, ni wewe tu uelewa wako. Ngoja nikwambie.
Uzi mwekundu, maneno ya njano, lakini huu uzi unafahamika, uzi unafahamika, lakini wa Mchome mapovu, lakini cha kushangaza ni uzi wa mabingwa.
Yani wa Mchome.
Inakuwaje hii?
Of course, nawashukuru kwanza Da Young Africans chini ya uongozi wao Engineer Hersi Said kwa kunipa nafasi ya kushangilia ubingwa pamoja nao. Mimi kama mwakilishi wa mashabiki wa Simba Jangwani niwaambie Yanga bingwa, na kazi mloituma nimeimaliza, nimefanya kazi yangu ipasavyo, no problem.
Na kwamba mashabiki wenzio wa Simba ndio walikutuma kuja kushangilia sherehe za Yanga.
Of course wamenituma. Sasa kwa nini? Bro, nisikilize, Simba hatujawa mabingwa msimu wa 5.
Ni rahisi kiasi gani?
Yaani just imagine unaweza kaishi na mtu anayekuchiti miaka 5. Yaani inabidi uwe na moyo mpana, la sivyo na move on. Mimi kiukweli Yanga akifanya sherehe nitakuja, kwa sababu sio kwa ubaya.
Sasa unakuja kushangilia kama shabiki wa Simba ama unakuja tayari una vimelea vya Yanga?
Mimi nakuja kushangilia kama shabiki wa Simba, ukatazi. Wallahi inakuwa pia siku Kisugu akitaka kupanda juu ya gari la paredi, Kisugu anapanda. Siku Mandala akija kwenye paredi ya Yanga akahitaji kupanda atapanda. Siku akichoka kuvumilia maumivu watakuja waungane na mimi tusherekee. Kwani ukisherekea ndio umekuwa Yanga? No.
Wewe sio Yanga, wewe bado ni Simba.
Mimi bado ni Simba na Simba.
Na umeenjoy siku ya leo.
Of course nimeenjoy sana sana.
Na Simba leo mnacheza.
Of course.
Hili nalo limekaaje?
Lolote linawezekana.
Kivipi?
Lolote linawezekana.
Kivipi yani lolote kwamba wafungwe au wafunge?
Atakayejiandaa vizuri. Azam kama marefa watatenda haki, Azam bingwa. Kama marefa watanyoka na Azam akiutaka ubingwa, hakuna timu ya Simba ambayo ina uwezo wa kumzuia Azam.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na kauli zako unazozungumza. Watu wanasema kwamba wewe ni Yanga ambaye unajificha kwenye kivuli cha Simba. Hebu leo tuweke wazi kupitia Manara TV. Kuna ukweli wowote?
Mimi ni shabiki wa Simba ninayefurahia mafanikio ya Yanga. Kuna shabiki wa Simba anachukia mafanikio ya Yanga. Na mfano akina Shabani Pesa, wale unakuwa kama mchawi. Umeelewa? Kwa hiyo ukiniambia mimi ni Yanga kwa sababu nafurahia mafanikio yao, unanikosea. Na nataka niwafungulie kesi wale wote wanaoniita mimi shabiki wa Yanga, wanipe ushahidi. Ukikosa ushahidi na kufunga.
Wewe sio shabiki wa Yanga.
Mimi shabiki wa Simba.
Lia lia.
Jamani, tena Simba ikifungwa nashindwa hadi kula. Nakosa appetite ya kula.
Lakini kwenye mechi nyingi unaonekana kwenye mechi za Yanga
Naenda kujifariji. Yanga aniangushi.
kwamba burudani ipo Yanga.
Yanga iko burudani. Ukienda Yanga unapata mademu wakali wapo kule. Unapata support, watu wa Yanga wana vision, wana upendo. Kwa nini nisije? Nakuja kuburudika.
Unatamani siku moja timu yako na wewe iige vitu kutoka kwa Yanga.
Of course Simba tuna vitu vya kujifunza. Cha kwanza uongozi. Unajua uongozi wa Yanga hauna mvutano mvutano. Huwezi kusikia engineer ametoka anaita viongozi wenzie kwa tatizo la afya ya akili, haiwezekani. Wakikubali kuungana, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Kwa hiyo natamani siku moja Simba na wao wawe kama Yanga.
Yeah, tujifunze uongozi, viongozi wa support timu hadi kwenye mechi ndogo ndogo ndo zinazotoa ubingwa. Ukisema kiongozi unaenda kwenye dabi, kwenye dabi. Kuna mechi ambayo Simba tunapoteza alama 3 na ni mechi ndogo, tunapoteza alama 2, mechi ndogo zile ndo Yanga wanakusanya wanakuwa mabingwa.
Ikitokea kipindi Yanga nao wakawa wana struggle kama hali ambayo Simba mnaipitia sasa hivi, bado utaendelea kuwa upande wa Yanga ama utabaki kwenye timu yako?
Mimi ni mtu wa furaha, furaha ikija Simba mimi nahamia Simba, kwani mimi Yanga? Mimi Simba.
Kwamba Simba wakiwa wanashinda unarudi kwako.
Mimi nipo Yanga ikiwa na raha na kuja raha Yanga. Raha ikiwa Simba narudi Simba kwenye timu yangu.
Asante Mchome.
Pamoja.